Kwa majina naitwa Imani Idrisa Athman, ni famasia. Leo tarehe 20 katika kipindi chetu cha leo tunaenda kuzungumzia madhara ambayo mtu anaweza akayapata ikiwa atatumia dawa na kilevi kama pombe. Kiukweli kama jamii tumekuwa tukijisahau sana kutumia dawa pamoja na kilevi kama pombe. Lakini pia wafamasia au wataalamu wa dawa wanakuwa pia wakijisahau sana kutoa maelekezo kwa wagonjwa pindi wanapowapa dawa, namna gani sahihi ya kutumia dawa na vitu gani ambavyo kama mgonjwa kipindi anatumia dawa hatakiwi kutumia navyo kwa pamoja. Na kwanza kabisa kuna dawa ambazo hutakiwi kabisa kutumia na kilevi au pombe kwa pamoja. Nitaenda kutaja baadhi ya dawa ambazo ikitokea umetumia pamoja na kilevi au pombe utapata madhara makubwa, madhara ambayo yasipoweza kudhibitiwa mapema au kutibiwa mapema huenda kapelekea pia kupoteza maisha. Mfano wa dawa kama dawa kitaalamu inaitwa metronidazole, lakini kwa umaarufu wa mtaani na wananchi wengi wanaifahamu kwa jina kama la Flagyl. Flagyl ni dawa ambayo ipo kwenye daraja la dawa ambazo zinaitwa antibiotic. Lakini Flagyl haitakiwi kabisa kunywa Flagyl pamoja na kinywa kilevi au pombe. Na endapo ikitokea umetumia Flagyl pamoja na kilevi au pombe, unaweza ukapata kuna kitu vinaitwa reactions ambazo zikichelewa kutibiwa au zikichelewa kufanyiwa zikichelewa kuwa controlled mapema, unaweza ukapoteza kabisa maisha. Lakini sio Flagyl tu kwa maana ya metronidazole. Pia kuna dawa ambazo zote zipo kwenye grupu moja na Flagyl. Kuna dawa moja inaitwa tinidazole, kuna nyingine pia inaitwa secnidazole. Hizi zote ni baadhi na ni mifano ya dawa ambayo hutakiwi kabisa kutumia na kilevi au pombe. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kutoa ushauri kwa watumiaji wote wa dawa kwamba sisi kama jamii tunatakiwa tujitahidi kutumia dawa kwa maelekezo sahihi ambayo tumepewa na wataalamu wa dawa kama wafamasia. Lakini pia ni muhimu sana kukamilisha dozi. Kuna baadhi ya dawa ambazo unaweza ukazitumia pale ambapo zinapohitajika tu, hazihitaji kumaliza dozi. Kwa mfano dawa ambazo zinatumika kutibu maumivu, kwa kitaalamu zinaitwa kama painkillers, dawa kama paracetamol au kitaalamu kiumaarufu inaitwa kama Panadol, dawa kama diclofenac. Hizi ni dawa ambazo zinatumika kutibu maumivu pamoja pia na homa. Kwa hiyo ni dawa ambazo unaweza ukazitumia pale ambapo tu una maumivu na homa. Maumivu na homa yakikata, unaacha kuzitumia, hizo hazina shida. Lakini kuna baadhi ya dawa ambazo zipo kwenye magrupu kama ya antibiotic, kama hizo ambazo zimetoka kuzitaja hapo juu, ambayo ni tinidazole, secnidazole pamoja na metronidazole. Hizi unatakiwa umalize dozi. Kama dozi ni siku 5, unatakiwa ujitahidi kumaliza dozi, kwa sababu usipomaliza dozi kuna madhara mengine yatatokea ambayo hiyo dawa inaweza isikusaidie mara tu utakapoumwa na utakapohitajika pia kutumia. Lakini pia ushauri wangu pia kwenda kwa wataalamu wa dawa au wafamasia wote kiujumla ni kwamba tujitahidi sana tunapotoa maelekezo ya dawa kwa mgonjwa au kwa mteja, tutoe maelekezo ambayo ni sahihi. Kama ni dawa ambayo inatakiwa itumiwe baada ya kula, basi mgonjwa aambiwe dawa hii unatakiwa utumie baada ya kula na ni kwa nini anatakiwa atumie baada ya kula. Kama ni dawa ambayo mgonjwa anatakiwa atumie kabla ya kula, anatakiwa aambiwe na ni kwa nini anatakiwa atumie kabla ya kula. Kama ni dawa ambayo ukinywa na pombe au ukinywa pamoja na kilevi chochote inaleta madhara makubwa, pia mgonjwa anatakiwa aambiwe na ni kwa nini. Lakini pia kama ni dawa ambayo mgonjwa anatakiwa aitumie usiku tu, au mgonjwa ambaye Ana drive au anaendesha chombo cha moto hatakiwi kutumia. Anatakiwa apewe maelekezo hayo sahihi na mfamasia au mtaalamu wa dawa, na aambiwe pia ni kwa nini hatakiwi kutumia. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmesubscribe channel yetu, na wakati mwingine tena, Mungu akipenda.